Rais William Ruto amewashtumu wakosoaji wake wanaomkashifu kwa kutoa ahadi nyingi kupita kiasi wakati wa kampeni za uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Rais amekariri kwamba anaazimia kutimiza ahadi zote za kabla ya uchaguzi na ana imani kwamba rekodi ya utendakazi wake itabainika kabla ya kukamilika kwa kipindi chake cha kwanza uongozini. Alikariri kwamba ni sharti Kenya ikubali maamuzi ambayo huenda yakawa machungu ili kuimarisha maendeleo.
Rais Ruto aliungana na waumini katika kanisa la Africa Inland Bomani, kaunti ya Machakos, kwa ibada ya kutawazwa kwa Askofu Benjamin Kalanzo. Kufuatia madai kwamba ahadi alizotoa wakati wa kampeni huenda zisitimie, Rais hayumbishwi na hayo. Alitangaza azma yake ya kubadili hali ilivyo kwa sasa humu nchini.
It is not overpromising. We are raising our ambition as a nation. Unajua, kwa muda mrefu tumekuwa tunakaa hapa average. Hapo average. We must stop being average. Yes, we must strive to be better and excellent.
Ruto alisema hali halisi itadhihirika kabla ya kukamilika kwa kipindi chake cha kwanza.
Kuna askofu mmoja alinitembelea akaniambia, unajua sasa pengine hii maneno ulisema tu ndio uchaguliwe. So ujipange vile unaweza kujiondoa kwa zingine. I have no such intention. I intend to keep every promise I made because I believe in Kenya.
Huku maandamano ya hivi majuzi yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z yakiwa mojawapo wa changamoto kuu za utawala wake, Rais aliwahimiza wazazi watekeleze jukumu kuu katika kuwaongoza vijana.
The police are trained to deal with criminals. They are not trained in parenting. So if you surrender your children to the police, what do you expect? You know, please. Every parent, including me, I take time to parent my children. Watoto wetu is the biggest asset we have. Their energy, their talent, their education is important for building Kenya going forward.
And don't incite. You are the overseer for this time. We must have the attitude and the motivation so that we serve in our church, in our school, in our political arena, in our government.
Akikariri azma yake ya kudumisha umoja wa kitaifa, Rais alitoa hakikisho kwamba serikali yake itadumisha usawa katika usambazaji rasilimali za umma.
Kura imeisha, iko nyuma. Today, I'm the leader of this nation. And I must lead this nation as one united nation. Siasa ya ubaguzi ndio imeharibu taifa letu. Siasa ya kubagua watu wengine, hawa hawakunipigia kura, wale ni bure, wale ni wale. No.
Na kuhusu huduma za matibabu, alitoa onyo kali kwa vituo vya afya vya level 1, 2 na 3, akiwatahadharisha dhidi ya kuwalipisha wagonjwa waliosajiliwa kwenye halmashauri ya afya ya kijamii SHA. John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.